Dodoma ni zaidi ya ukame. Kwa miongo mingi, Dodoma imejulikana kama eneo la ukame, vumbi, jua kali, ardhi kavu yenye baridi kali na upepo mkavu unaovuma kwa nguvu. Lakini je, hiyo ndio taswira halisi ya Dodoma? Leo tunakupa taswira nyingine kabisa ya Dodoma iliyobarikiwa kila aina ya madini, kuanzia vito vya thamani kubwa kabisa kama rubi ya Winza inayotajwa kuwa miongoni mwa rubi ghali zaidi duniani, hadi madini kama nickel, shaba, marble, graphite na lithium yanayotumika kutengeneza mashine, vifaa vya umeme, betri za magari ya umeme na teknolojia nyingi za kisasa ikiwemo marble inayotumika kupamba nyumba zetu. Dodoma si ukame unaotajwa bali ni ardhi ya utajiri wa chini kwa chini, na si tu ni mkoa ulio katikati ya Tanzania, bali unakuwa moyo wa uchumi wa kisasa kupitia sekta ya madini. Hapa ndipo makao makuu ya serikali yalipo na ndipo mikakati ya kitaifa huamuliwa, hukusanywa na kupelekwa kwa Watanzania wote na duniani. Uwepo wa miundombinu ya kisasa kama reli ya SGR, barabara za lami zinazounga mikoa yote na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwemo ujenzi wa uwanja mpya wa ndege wa kisasa na wa kimataifa wa Msalato, Dodoma inazidi kufunguka kwa dunia. Ndani ya mabadiliko haya limezaliwa jambo kubwa: kiwanda cha kuyeyusha madini ya shaba na nikel nchini Tanzania, yaani smelter, na kampuni ya Zhongzhou Mining katika eneo la Zamahero, wilaya ya Bahi mkoani hapa. Kiwanda hiki kinatumia teknolojia ya kisasa kabisa ya electrolytic smelting inayotumia umeme na kwa sasa kikiwa na uwezo wa kuyeyusha takriban tani 800 za madini kwa siku katika awamu ya kwanza tu. Baada ya kuyeyushwa, bidhaa ya mwisho ni ya kiwango cha juu kabisa duniani, asilimia 70 hadi 90 ya kopa au nickel cathodes. Cathode hizi hutumika kwenye viwanda vya kutengeneza mashine, magari ya kisasa, vifaa vya kielektroniki kama simu, laptop na hata teknolojia ya kijeshi. Ni malighafi muhimu kwa dunia leo, na ndiyo sababu kwa sasa kuna soko kubwa duniani, huku soko kubwa kwa kiwanda hiki cha Dodoma likiwa ni China. Lakini je, madini haya yanatoka wapi? Dodoma si mkoa wa kupokea tu, bali ni sehemu ya vyanzo vyenyewe. Kutoka Mpwapwa hadi Haneti tunapata nikel na shaba. Kutoka Lindi, Ruvuma, Mbeya, Kilimanjaro hadi Kagera tunavuna malighafi nyingine zenye ubora mkubwa. Hii ndio sababu ya kuchagua Dodoma, mahali pa kimkakati panapounganika kwa urahisi na mikoa yote. Kiwanda hiki hakipo kwa ajili ya mitambo tu, bali kimekuja na maarifa mapya. Kinafungua ajira kwa Watanzania, kinaongeza mapato kwa serikali na muhimu zaidi, kinawajengea vijana na Watanzania ujuzi wa kisasa kwenye teknolojia za kimataifa za uchakataji wa madini. Hiki si kiwanda tu, ni chuo cha kazi ndani ya kiwanda. Kwa hiyo ukiambiwa tena kuwa Dodoma ni jangwa, haina kitu, sema la hasha. Lakini pia ukizungumzia Dodoma, hivi karibuni kampuni kubwa za madini zimeanza kujipanga kuwekeza katika mgodi mkubwa wa dhahabu katika kanda ya kati, katika mikoa ya Dodoma na mkoa wa jirani wa Singida. Hatua hii inatarajiwa kuongeza zaidi fursa za ajira, mapato ya serikali na mchango wa sekta ya madini katika uchumi wa taifa letu. Hii ndiyo Dodoma ya madini, mahali ambapo ndoto hazilali bali hufanyiwa kazi. Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.